Naam, mtazamaji wa Richsports, ndivyo ambavyo unaona Haji Sunday Manara akiingia katika mkutano aliotutisha waandishi wa habari leo hii. Huyo hapa, mwangalie.
Sakata au tuseme baada ya kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini kusoma hukumu yake wiki iliyopita. Mengi baada ya hukumu ile imeongelewa, yako mengi mazuri, lakini pia yako mabaya na changamoto zake, na kila mmoja ametoa tafsiri yake kutokana na hukumu ile iliyosomwa Karume last week. Sikuwa nataka baada ya kusomwa kwa hukumu ile niseme lolote, wala si kawaida yangu, lakini kwa kuwa hukumu ile ilikuwa na mambo mengi ya kuchafua jina langu, ya kuharibu reputation na image yangu, lakini ya kuififisha brand yangu ambayo nimeijenga kwa jasho jingi na kwa miaka mingi, nikaona sina budi nije kwa wananchi kupitia wanahabari kutoa ufafanuzi wa exactly nini kilitokea kwanza tarehe 2, lakini na mchakato mzima mpaka baada ya kusomwa kwa hukumu hii. Wengi mnajua nilikuja kwenu wanahabari kwenye hoteli hii hii kama sikosei, kumwomba radhi Rais wa TFF Wallace Karia kwa kile kilichotokea, lakini baada ya hapo ndio ikapita ya kupita mpaka hukumu. Kwanza nieleze exactly nini kilitokea ambacho nilikuwa nimekifumba wakati ule kwa nia tu ya kumaliza jambo lile kiungwana, lakini na kwa nia ya kujishusha ili mambo yamalizike katika hali ya kiungwana. Nilikuwepo mpirani kwenye mechi ile ya fainali, wote mnajua tulitangulia kufungwa goli na Coastal Union first half, na nilikuwa nimekaa katika eneo la wageni ambalo lilitengwa mara mbili, kwa maana ya pale sehemu waliokaa viongozi na wageni wengine ambao walikuwa wamekaa juu yake. Half time, kama mnavyofahamu, wengi mnaifahamu, ni mara nyingi mechi wasiangalii dakika 90 nyingi, tena zile ambazo huwa bahati mbaya tunatangulia kufungwa ndio kabisa pressure inakuwa iko juu. Hata kwenye TV mimi nakuwa tabu kuangalia mpira, wanapenda sana kuangalia marejeo ya mechi. Sasa baada ya half time ile nikawa nashuka nishawaambia vijana wanifuate tuondoke, tutaenda kumalizia huko mechi, pressure ilikuwa ishapanda. Bahati nzuri wakati nataka kuteremka, mkuu wa mkoa wa Arusha kaka yangu Mongella akaniita, Haji njoo. Yeye alikuwa amesimama hivi pembeni ya walipokaa viongozi. Vipi salama vipi? Kama anajiandaa kuondoka, pressure kubwa. Sikusema wakati ule, leo inabidi niseme. Wakati tunaendelea kuongea, hatujamaliza hata dakika moja, na viongozi wengine wa serikali, wa mpira, wa usalama, polisi na viongozi wengine waliokuwepo walikuwa wamekaa kwa wengine kwenye viti vyao, wengine wamesimama. Unajua mambo ya half time yalivyo katika mpira. Ghafla Bila kutarajia, wala sikujua imetokea wapi. Tena narudia, mbele ya viongozi na wageni wengi kama si wote walishuhudia hilo jambo. Rais wa TFF kwa ukali kabisa na kwa makelele mengi akawa ananifuata, wewe toka hapo, toka hapo. Kwa naongea na mkuu wa mkoa, kuna nini? Nakwambia toka. Na bahati nzuri au mbaya, sijui kwa nini alifanya vile, sikumbuki. Wakati ananinyooshea kidole na kunipigia makelele, huku anawaangalia viongozi wa Coastal Union. Sasa pale jukwani eneo kubwa walikuwa wamekaa watu wa Coastal Union na watu wageni wengine, lakini viongozi wa Coast walikuwa juu. Kwa hiyo ananinyoshea mimi kidole, lakini huku anaangalia watu wa Coast wamwangalie anachofanya. Naikumbuka vizuri sana. Na mbele ya mkuu wa mkoa na mbele ya viongozi wengine wa shirikisho na mbele ya wageni. Nikamwambia nimefanya nini? Kitu gani unanipigia makelele hivyo mbele ya watu? Ninakwambia ondoka. Baadaye akasema hujui hapa kafa mtu. Kafa mtu. Kafa mtu unamsikia vipi sasa? Wewe hujui hapa kafa mtu. Ondoka hapa nakwambia. Nikamwambia why kila siku unakuwa hivi? Wewe unapenda kufoka. Nimefanya nini? Mkuu wa mkoa yule na viongozi wengine wakanitoa, nikaondoka. Baadaye akawa ananifuata nilipo. Nipo pale na mimi nilipopandishwa. Nimekwambia hapa wewe, wewe unisikie mimi, mimi ndio rais wa mpira, ondoka hapa. Nikamwambia shehe, hii unachokifanya sicho, imekuwa ni desturi. Unifanyii mara ya kwanza. Huoni heshima yangu unaishusha? Hujui mimi pia na watu ambao nyuma yao au nyuma yangu wananisikiliza kama kiongozi wao. Ilikuwa tukio kusema kweli baya sana, lakini Mungu alinipa subira, sikumjibu jibu lolote baya, lolote lolote. Basi baadaye nikaondoka, nikarudi baada ya penalty, kwa sababu tulikuwa hoteli ambayo tumefikia ya Kibo Palace na uwanjani sio mbali, mwendo wa gari dakika 5. Kwa hiyo mimi ile penalty za mwisho zilivyoanza zile penalty nimeangalia nikiwa chumbani hotelini kwako nilipofikia. Baada ya penalty ile walokosa, wakati wanaenda kupiga penalty ya mwisho Young Africans, nakumbuka nilikuwa nimepiga magoti nimeiangalia TV. Tulipopata penalty haraka nikashuka, nikachukua gari nikarudi. Bahati zile sherehe pale ndio zilikuwa zinaanza, ndipo nilipokutana na katibu mkuu wa FAT TFF sasa hivi, akiwa na baadhi ya wazee wetu na viongozi wa mpira, na namkumbuka mmoja wapo alikuwa babu yangu mzee Tandao. Yaani mimi ni babu yangu katika family, kwa maana ya mahusiano ya marehemu mzee Alfred Wilfred Tandao na babu yangu mzee mama walikuwa ni kama ndugu wa damu, kwa hiyo tunamuita babu na imeendelea hivyo katika familia. Katibu mkuu akaniambia, Haji vipi? Nikamwambia shehe, umekuwa shahidi mara 3 ama 4 juu ya matendo anayonifanyia rais wa TFF mbele ya watu, na zote Mungu amejalia, zote unakuwepo na zote na kushtakia. Hii ya leo ni mbaya zaidi, ananidhalilisha, ananifedhehesha mbele ya watu, na wewe upo hapa. Sikuwa nataka kusema ndugu zangu, lakini kwa sababu ya hukumu ile, ukiacha mambo yaende hivi, unazidi kuweza kuonekana hadhi yako na haiba yako katika jamii inashushwa tu kwa makusudi. Nikamwambia katibu mkuu, unakumbuka na nyinyi mwelewe, mara ya kwanza rais wa TFF pale Benjamin Mkapa, wakati marehemu Rais wa awamu ya tano Dr. Magufuli alipokuja kwa mgeni rasmi kwenye mechi ambayo Simba walikabidhiwa kombe, alikuwa tena Kagera Sugar. Hiyo ndio mechi ya kwanza mzee Magufuli kuja uwanjani kama rais. Mimi watu wa TFF wenyewe na wakati ule kurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu ilisema bwana Haji nitakuwa MC kwenye shughuli. Nikamwambia sawa, ni heshima kwangu, naipokea. Ufike mapema saa 6 kamili uwe uwanjani. 6 mpaka 7 jitahidi uwe ushafika. Na nakumbuka kwa sababu ya protocol na taratibu za kiusalama, Simba walikuwa kadi 12 za kuingia pale VVIP. Na kwa kuwa hiyo hali ilivyokuwa, mimi sikuchukua kadi ya VVIP tena kwa sababu mimi tayari ni MC, kwa hiyo naingia kama MC pale VVIP. Kwa hiyo nimefika uwanjani sina kadi, naingia kama MC. Nafika pale nikapigiwa simu na Kidao, akabana kwa sababu tumeona anayekuja ni rais wa nchi na rais wa watu wote, na wewe wakati ule kwa msemaji wa Simba ni msemaji wa Simba, si vizuri ukawa MC. Kwa hiyo tumeomba watu wa maelezo watupe mtu atakayekuwa MC. Nishafika uwanjani na ndio nakaribia kuingia kwenye gate la VVIP. Nikasema basi mimi sina kadi, inabidi nigeuze. Bahati nageuza, Rais Karia kushoto, nikaa namueleza, kamwomba rais, naweza nikapata kadi? Unajua mimi sikuchukua kadi, yani niliishia hapo hapo mbele ya watu walinzi walikuwepo pale wa usalama. Wewe unaweza kunitaka mimi kadi? Yaani mimi nikutafutie kadi? Mimi shehe, maneno yote ya nini haya? Makelele unadhalilisha hivi. Mimi huyo nikawa naondoka zangu, nikaenda zangu kukaa VIP. VIP wakaniingiza. Kabla mechi kuanza, alipokuja Mheshimiwa Rais Magufuli, watu wa usalama wakanifuata, wakaniambia rais anataka wakae VVIP kule. Kwa hiyo toka huko ulipo twende ukakae VVIP. Nikaenda kukaa pale VVIP. Na nashukuru Mungu, Rais Magufuli pamoja na kupongeza timu zote alirudia rudia kunitaja jina. Wakati mwingine vitu si watu wengi wanavipenda, inaweza kaleta hasadi na nini. Unaopana unapotajwa unajisikia vizuri, lakini unajua kwa hadhi ya rais wa nchi anakutaja mbele ya watu, mbele ya kadamnasi, inaleta shida kwa baadhi ya wengine. Alirudia rudia kunishukuru, kunipongeza, kunisifu. Hili tukio nilimwambia Kidao na nikamkumbusha siku hiyo. Na kama nakumbuka, baada ya wiki chache timu ya taifa ilialikwa Ikulu ya nchi, kwenye podium ya Ikulu, nikapewa tena maelekezo kupitia kaka yetu Msigwa kwamba rais anataka kusikia useme jambo. Ile heshima ilikuwa kubwa. Nikaongea kwenye podium ya Ikulu mbele ya rais, mbele ya makamu wa rais ambaye ndio rais wa sasa mama yetu Samia, mbele ya waziri mkuu na nchi ikishuhudia. Ikanitengenezea kidogo hali ambayo si sawa. Hali ni nani apewe nafasi ya kuzungumza mbele ya podium ya Ikulu? Hasa ile tukio la pale Benjamin Mkapa nilimwambia katibu mkuu na nikamkumbusha. Tukenda kucheza Iringa, bado nikiwa Simba, tunaenda kukabidhiwa tena kombe. Nadhani Iringa kama sikosea Morogoro, lakini nadhani Iringa. Kukawa kuna shida ya kumpata mgeni rasmi. Mimi kwa juhudi zangu na kwa sababu mimi mtu wa mitandao, najua mizunguko ya viongozi, nikaja kugundua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati ule Mheshimiwa Lugola yuko kwenye kanda ya nyanda za juu kusini kwenye ziara za kikazi. Nikajiongeza, nikasema kwa sababu bwana amejipambanua kama mwana Simba, acha nimpigie simu nimuombe awe mgeni rasmi kwenye mechi yetu akabidhiwa kombe. Kampigia Waziri Lugola, Mheshimiwa, basi tuna mechi ukabidhiwa kombe na hivi na hivi, kama nafasi barua itafuata taratibu, lakini tukuombe uje kuwa mgeni rasmi. Akaniambia sina shaka nakuja. Na ilikuwa kama siku mbili au siku moja kabla ya mechi. Sasa hatujakutana mpaka uwanjani, na ni kwa sababu mimi sikuwepo pale kwenye eneo la wageni mashuhuri, nilikuwa niko pembeni pembeni. Kwa hiyo tendo la wakati wa kukabidhiwa kombe nilipoenda kumsalimia Waziri Lugola ambaye mimi ndio nilompigia simu, Rais wa TFF, bila kujali tuko VIP tunakabidhiwa kombe, itafuteni hiyo clip. Akaanza kunipokea mbele ya watu mpaka yule Waziri Lugola alishangaa, unafuata nini hapa? Makelele kwa kushout. Nikajizuia, siku za furaha zile unajizuia, lakini pia nikamwambia Kidao, nikamwambia katibu, kwa nini rais wako anapenda kunipokea kunidhalilisha? Ni baadaye nikaja kugundua nia yake.